Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine tumekutana hapa. Nataka leo tuangazie kuhusiana na sifa za mnyama mkali kabisa msituni, mfalme wa mbuga, mtata kwenye mawindo, jemedari anayependa himaya zake mwenyewe, anayependa kuwa mtawala mbugani, Simba. Leo ndo nataka tuangazie kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo yapo kwake. Kama ambavyo kwa hivi sasa inafahamika kuwa Tanzania kupitia mbuga ya taifa ya Serengeti ilimpoteza Simba Bob Junior ambaye alikuwa anatetea utawala wake, akawa amejeruhiwa au akawa sio akawa amejeruhiwa, akawa ameuawa kabisa. Hakujeruhiwa, akauawa kabisa na simba watatu na kupoteza maisha yake. Kwa leo nikataka atuangazie miongoni mwa sifa za simba. Nikujulishe tu kwamba simba ni miongoni mwa wanyama ambao ni jamii ya paka, ukiondoa mbali kwamba ndiye mnyama ambaye ni mkubwa, yani katika ile jamii ya paka ndo mnyama mkubwa ambaye anawinda. Unaona bana, lakini pia ndo mnyama ambaye anapenda kuishi katika makundi makundi, yani simba ukitembea utawakuta wapo katika makundi makundi. Kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba lugha ni familia kama ilivyo familia ya binadamu, yani wanapenda kuishi kijamii. Na kwa simba unaweza ukakuta wapo kwenye kundi yupo hata simba 15. Lakini pia njia rahisi ya kuwatambua kwa jinsia zao ni mwonekano pamoja na majukumu. Wakati simba dume shingoni mara nyingi huwa anakuwa amejaa manyoya mengi. Upande wa simba jike huwa na manyoya sawa mwili mzima, na hapo manake kwa namna wanavyoonekana unaweza ukawatofautisha. Lakini pia katika majukumu ni kwamba simba hugawana kazi ya kuhakikisha kuwa chakula kinapatikana, chakula cha kutosha sana katika familia, na mara nyingi hilo huwa ni jukumu la simba jike kutafuta chakula. Na endapo simba jike anapokuwa na kwenda mawindoni, simba dume yeye kazi yake ni kulinda mipaka ya ile himaya. Na mara nyingi hata ukiangalia simba anapenda sana utawala na hapendi himaya yake iweze kuingiliwa. Kwenye uzito unaweza kukuta simba anaweza kawa na uzito wa kilo zipatazo 120 mpaka 240. Sasa upande wa simba bwana, simba anaweza akaishi miaka, ni moja kati ya wanyama wanaoishi miaka mingi, kwa sababu anaweza akaishi umri wa miaka 10 mpaka 14, japokuwa kwa simba wanaopatikana sana katika bara la Afrika huwa wanaweza kuishi mpaka miaka 17. Na simba huanza kufundisha watoto wao sana sana mbinu za uwindaji tokea wakiwa wadogo kabisa, ambapo njia wanaotumia ni kuwatanguliza mbele wale watoto na bila kuwabugdhi, bila kuwapiga, kwa maana kwamba wanakuwa wanaweza kawa na wabugdhi kiasi, yani kwamba anakuwa na wabugdhi kiasi, lakini pia kuwapiga kama sehemu ya kuwafanya waweze kuwa majasiri zaidi, jambo ambalo hufanya watoto wake wao kuwa wenye hasira sana na wakali vile vile. Lakini pia mbinu hizo hutumika wakiwa wanawinda ukubwani mara nyingi, kwa mbinu za uwindaji wanatoka nazo utotoni. Lakini pia mara zote simba hupendelea kukaa sehemu ambazo kuna miamba mizuri pamoja na nyasi kavu kavu hivi ambazo hufanana kwa mbali na rangi yake, unaona. Na wanafanya hivyo kwa kuwa huishi kifamilia. Dume ndio huanzisha makazi mapya ambapo likiunguruma mara nyingi kwa sauti, hiyo sauti husafiri kwa umbali mrefu sana. Lakini pia simba anapenda yani akiunguruma hiyo sauti ifike maeneo yake yote ambayo anatawala. Unaona bana. Kwa hiyo hizo ni maisha, hayo ndiyo maisha ya simba. Simba dume bwana huchukia sana jike akizaa dume. Yaani simba dume. Sasa inaweza kujiuliza kwa nini simba dume anachukia sana anapozaa simba, yaani simba jike anapozaa simba dume. Yaani ni kwamba hasira yake huja anapofikiria kwamba hivi huyu simba dume aliyezaliwa sana anaweza siku moja akaja kuchukua madaraka yake, kwa sababu hutambua kwamba jamaa hao ndio watakao kuja kumpindua. Yaani kama ilivyokuwa tu kwa Bob Junior. Simba wenzake wakaja wakampindua. Kwa hiyo ili wao ndio wao watawala, mara nyingi huwa wanatumia mbinu hiyo ya kupinduana. Kwa hiyo chuki yake huwa yani huwa kwa kila mtoto, hasa anapokuwa anaongezeka kimo, anaona kwamba anaonekana kwamba ipo siku huyu simba anaweza kaja akampindua. Kwa lakini hiyo huwa haisababishi labda kwenda kumuua mtoto wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi jukumu kubwa la kuyalinda madume hayo huwa lipo chini ya mama yao. Siku akizembea tu simba dume anaweza hata akafika muda mwingine akakasirika zaidi na anaweza akachukua maamuzi ya kuwaua, unaona. Kwa hiyo anakuwa na hofu, lakini mara nyingi simba jike huwa wanaweza wakawa wanahusika katika kuwalinda. Kwa hata simba dume anapokuwa amezeeka, anakuwa anashindwa kutimiza majukumu yake kwa stadi, na muda mwingine hawa simba dume waliozeeka huwa wanafukuzwa na familia, unaona. Lakini pia hapo ndo hutokea nafasi kwa wale simba wengine kuweza kuchukua himaya, unaona. Kwa hiyo huyo ndo simba bwana. Hapo nimezungumzia kwenye swala la chuki, yaani ni kwamba sio mara zote kwamba anaweza akamuua yule mtoto dume aliyezaliwa, lakini inakuwa kwenye hatari ya kumuua sababu anakuwa na hofu juu yake. Sasa kwenye kuwinda bwana, simba huwa anatumia mbinu mbalimbali, ambapo yani simba anaweza akamuona mnyama mwingine na akamsogelea. Mojawapo niliyokuambia ni kwamba anakuwa anapiga ngwala hivi, kwa hiyo akimzidi tu ule mnyama mwenzake anamchukua na kumuua, unaona. Lakini pia simba huwa hana papara sana pale ambapo anakuwa anawinda. Yeye mara nyingi huwa anatumia mahesabu makali na lazima aweze kufanya utaratibu wa kutambua udhaifu wa mnyama anayemwinda, na baada ya hapo shughuli yake huanza. Kama mnyama anayemhitaji ana uwezo mkubwa wa kunusa, basi atacheza na upepo, unaona. Lakini pia mnyama kama anayemwinda yupo mbali, simba ana uwezo wa kuona vile vile na anakuwa anajificha. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya simba au yani hizo ni baadhi ya sifa kutoka kwa simba ambazo nimeamua kusogezea leo na ningependa aweze kuzifahamu. Zipo nyingi sana, siwezi kuzitaja hapa. Unaweza wewe pia ukaniambia ambazo unazifahamu ili mambo yawe vizuri kabisa. Na hapa kupitia Umela Media bwana, sisi ni wewe na wewe ni sisi. Yani tunachokipenda sisi ni wewe uweze kupata ambacho unakipenda zaidi, lakini unachokipenda wewe ndo ambacho sisi Umela Media tunakuwa tunakupatia. Asante.